Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV online katika sehemu nyingine za makala zetu. Mtazamaji, ni baada ya kutoka katika visiwa vya marashi ya karafuu hadi katika mkoa wa Singida mtazamaji. Na hapa nilipo mtazamaji ni kilomita 30 takriban kutoka Singida mjini hadi hapa. Utakumbuka mtazamaji, miezi miwili iliyopita tulikuletea na kukuonyesha msikiti huu wa ndugu zetu wa Kijota, msikiti wa Ijumaa ambao ulikuwa hali mbaya na tabani. Leo ikiwa ni baada ya miezi miwili na leo yaumul Jumaa, njoo mtazamaji tukaufungue msikiti ule, msikiti mzuri na bora ambao kwa kweli unavutiwa na unasadikika kuwa msikiti mzuri kuliko misikiti yote katika kata hii. Mtazamaji, mimi ni Rashid Salim Mohamed.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mtazamaji, baada ya ufunguzi wa msikiti huu, basi hutuba sasa kwa mara ya kwanza katika msikiti mpya inasomwa hapa, hutuba ambayo imebeba ujumbe na khatib akihimiza Waislamu juu ya swala zima la kutoa zaka.
Walam yamnau zakata amwalihim, lakini Waislamu hawatokaa sehemu ya watu wanapoishi wakazuia zaka za mali zao. Una mbuzi, una ng'ombe, unalima, hautoi zaka we Muislamu. Kama haufanyi hivyo, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema illa muniul qatra, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataizuia mvua minas samai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataizuia mvua, haitonyesha. Leo hii tunalalamika mvua haiji. Tujiulize, je, sisi Waislamu kama ni hapa kijijini wangapi wamekusanya zaka zao za mali zao? Mkoa mzima zaka ziko wapi?
Mtazamaji, shughuli hii asli yake ni kazi kubwa na ziara za shehe wa mkoa wa Singida za kupita katika maeneo mbalimbali, ndio imepelekea Al Fatah kutoka Zanzibar kufika hapa, na tumeanza naye ujenzi huu mpaka leo tunaomaliza. Tupate fursa mtazamaji ya kumsikiliza shehe wa mkoa wa Singida.
Furaha nilionayo ni kubwa sana juu ya kuona ndoto yangu imetimia, na ile dhima ambayo nilokuwa nayo mimi kwa mkoa huu wa Singida kupitia Waislamu, leo hii Waislamu wa eneo hili nimeivua kupitia Al Fatah Online TV kuweza kulisimamia hili jambo. Sasa iliyobakia ni Waislamu wenyewe kutekeleza ibada. Kwa kweli furaha yangu ni kubwa sana,
Uwepo wa Al Fatah TV mkoani Singida umenufaisha maisha ya Waislamu kwa kiasi gani?
kwa kiasi kikubwa sana. Nataraji Al Fatah Online TV ni faraja ya Waislamu wa mkoa wa Singida, ni kitulizo cha nafsi ya Waislamu wa Singida, ni ufumbuzi pekee wa mazonge na matatizo ya Waislamu wa Singida. Al Fatah Online TV ndiyo kimbilio sahihi la Waislamu wanyonge walio na hali ya chini kabisa. Al Fatah Online TV ndio mkombozi wa Waislamu wanyonge.
Naam, mtazamaji, kama unavyojua shughuli hii ilikuwa na mgeni rasmi ambaye ni shehe wa mkoa wa Kilimanjaro. Tupate fursa mtazamaji, basi tusikilize walau kwa uchache na saa zake.
Kwa hiyo tusimame katika uchamungu, tusimame katika ibada kisawasawa. Kama tumeamua kwamba sisi ni Waislamu, basi tumwangalie Mwenyezi Mungu ametuelekeza nini kwenye Uislamu wetu. Ndo ile wala amalu bitanzil. Na yoyote aliyesimama katika sifa ya kumcha Mungu na akafanya ibada sawasawa, basi hata kama atateleza, iko siku atarudi kukaa sawasawa.
Mtazamaji, juu ya kazi kubwa hii ambayo imefanywa na Jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable Association juu ya kujenga msikiti huu katika eneo la Kijota, tupate fursa mtazamaji tuwasikilize sasa walengwa, wananchi wa Kijota, watu mbalimbali ambao wapo katika ghafla hii ya leo, wanazungumziaje Baada ya kuweza kupata neema hii, hasa shukrani kwa wafadhili waliweza kujenga msikiti hapa, lakini kuweza kuchimba kisima hapa. Mtazamaji.
Nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru kwa hali ambayo nilikuwa naswalia kwenye msikiti wa miti miti, nimechimbia miti. Baada Al Fatah kutuona na wakatujengea msikiti wa kisasa kabisa, nimefurahi kiasi cha kutosha. Na upande wa maji ilikuwa shida kweli, na sasa mkatukamilishia na maji. Leo bomba inatoa maji inatiririka, wanaume na wanawake maji yanatiririka. Ni jambo la mabadiliko makubwa sana katika eneo letu, na tunashukuru sana ambaye sasa hivi hata watoto wetu wataendelea vizuri kusoma dini kwa ajili yenu, mtapata thawabu nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, na watu wengine wamekumbuka Mungu sana kwa ajili yenu. Mimi napenda kuwaambia watu wengine kupitia juu ya Al Fatah, hawa nawaambia watu wengine Al Fatah ni watu wazuri sana. Kama wana matatizo kama haya kwetu wajitokeze, wanaweza wakasaidiwa kadri na uwezo wao na watarizika kama sisi ambaye tunarizika sasa, shida hamuna tena.
Mimi binafsi napenda nitoe shukrani za pekee kwa mfadhili wetu aliyetujengea msikiti huu ambaye ni mfano wa kijiji chetu cha Kijota, pia tarafa yetu ya Mtinko na wilaya yetu ya Singida Vijijini. Pia ninapenda nimwambie mfadhili wetu kwamba tunaye changamoto ya chuo cha madrasa. Hatuna chuo cha madrasa. Tunaomba basi mfadhili wetu uweze kutusaidia chuo cha madrasa ili watoto wetu na kina mama na kina baba tuweze kupata elimu ya akhera.
Mmetusaidia kujenga msikiti pamoja na kutuletea maji, yani tunashukuru. Tunamuomba Mungu muendeleze, muongezewe siku.
Kwa kweli wametugusa sehemu kubwa mno, tena ya kutia furaha ya kiasi kwamba si ala atoe zawadi tu, kwa sababu mimi naonelea furaha nilionayo si ya kawaida, ila tu ala asaidie mbele ya safari. Na naomba madrasa tupate jamani, ili tuwezeshe kusomesha watoto wetu.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hili hasa ndio lengo la kuanzishwa jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah Charitable Association. Tunaposema tunawakilisha umma, mtazamaji, huku ndio kuwakilisha umma. Tumetoka visiwani Zanzibar, tumekuja hapa katika mkoa wa Singida na katika kijiji cha Kijota. Watu wa hapa walikuwa wamekata matumaini juu ya kupata nyumba bora na salama ya kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kupitia uaminifu wetu na kupitia nguvu za wahisani wetu, leo tunaacha furaha ya daima katika kijiji cha Kijota. Maskini, leo tumefuta kabisa historia ya kusaliwa msikiti huo wa zamani. Sasa waumini wamehamia katika msikiti bora na msikiti wa kisasa na msikiti ambao kwa kweli utawapa wepesi wa kufanya ibada vipindi vya jua, vipindi vya mvua, na wao wameahidi sasa hawana sababu tena ya kutokufanya ibada, wameshapata sehemu stahiki sasa kwa nyakati zote ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa niaba ya Al Fatah tuwashukuru wahisani wetu, lakini tukushukuruni kila ambaye anayesambaza makala zetu. Tumefanya mengi tukiwa Tanzania bara. Mtazamaji, kaa sasa usubirie makala zetu zenye kusisimua na utunge mkono ili tufanye makubwa kwa ajili ya Waislamu zaidi ambayo tumeyafanya Kijota. Nikikamilisha makala hii kutoka mkoani Singida na katika kijiji cha Kijota, Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.